Njoo mwanangu. Umelala vizuri? Pole sana. Baada ya kukuombea umelala vizuri?
Nimelala vizuri.
Pole sana.
Asante, na mwezi silali.
Pole sana.
Asante.
Mimi nakuambia nitadili nao mapepo mpaka kitaeleweka.
Amina.
Hiyo ni nguvu za giza hizo.
Amina.
Dokta afanye yake na mimi nafanya yangu.
Amina.
Na nitahakikisha kimetokea kitu kizuri sana.
Amina.
Hebu tusimame. Sema kuanzia leo wale wachawi waliokamata maisha yangu tunawaharibu, tunaharibu, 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 tunaharibu madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao, tunaharibu, tunaharibu madhabahu zao katika jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa, wale kila aina ya magonjwa, kila aina ya ufalme wa magonjwa, kila aina ya ufalme wa magonjwa, na haribu ufalme zao katika jina la Yesu Kristo, na haribu madhabahu zao. Wewe njoo utavaa kofia baadaye, njoo. Wewe usiogope. Njoo, usiwaze, nyanya mikono juu. Sema kila aina ya matatizo tunavunja madhabahu, tunavunja madhabahu. Wachawi wote, kanyaga nguvu za wachawi, kanyaga nguvu za wachawi, kanyaga nguvu za wachawi. Tunawasikiza kishindo, kishindo cha wakoma. Tunaraba, tunavunja, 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 tunavunja kila aina ya madhabahu. Roho mauti kimbia, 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 toeka. Haleluya.
Amen.
Kila mtu ambaye alikuwa na homa usiku, tujiandae kuondoa homa zote. Ukiwa mzima ndio unapata hela, si ndio hivyo? Tunawasikiza sasa kishindo. Kuna homa zingine haziponi kwa wakati huu, hali ya hewa imeingia ya mashetani na mapepo. Amen. Hebu sema niko tayari. Kila ufalme. Hamjakuwa na sadaka ya maagizo? Hamjaagizwa? Hebu leteni 5,000 hata kama hamjaagizwa. Tufanye maombi. Njoo, njoo, njoo. Inatakiwa kila siku uje na sadaka maagizo. Njoo, njoo. Inua mikono yako juu. Shika hiyo sadaka yako, njoo, njoo, njoo. Njoo mbele, njoo mbele. Tunaendelea na deliverance. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Sema sadaka yangu ya maagizo. Sema kwa sauti, sadaka yangu ya maagizo ikaniinue, ikaniinue, iondoe roho maskini, iondoe roho za ajali, iondoe roho za magonjwa, iondoe roho ya magonjwa, iondoe roho ya magonjwa, iondoe roho za ajali, mapepo ya maajali toeka ndani yetu. Haya toeka, haya toeka, haya toeka, haya toeka. Kuna nguvu imekuvaa. Haya toeka, haya toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka. Hoja madhabahu, hoja madhabahu, hoja madhabahu, hoja madhabahu. Arebo, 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 matokeo kichawi, arebo, arebo, matokeo kichawi. Sema roho zote za kichawi, roho zote za kichawi tunaondoa, tunaondoa roho zote za kichawi, roho zote za kichawi zinazotesa maisha yako, inatesa nyumba yako. Haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia, haya kimbia. Roho mateso, roho mateso, roho mateso. Haya kimbia, haya kimbia. Roho za ajali, roho za vita, haya kimbia katika jina la Yesu. Na vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu katika jina la Yesu. Vunja madhabahu, roho zote za ajali. Sogeza mbele. Wewe kuna kitu kumtolea. Roho zote za vita naondoa, Naondoa, naondoa vita. Sogeza, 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 sogeza mbele. Vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja malango ya kuzimu. Kanyaga, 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 kanyaga. Vunja, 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 vunja. Teketeza roho zote za vita. Tunaondoa vita, tunaondoa vita. Kuna kitu kiko ndani yako. Kimbia, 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 kimbia. Vunja madhabahu, vunja madhabahu. Toeka, toeka. Vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu. Vunja, teketeza na piga. Vunja madhabahu na vunja, piga, teketeza, teketeza. Achia mama huyo, achia, achia, mwachie. Na haribu kazi zenu, na piga katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Natangaza kila aina adui aliyokusudia hayatakuwa na nafasi tena katika ulimwengu wa kiroho. Hamna roho maskini ndani yenu katika jina la Yesu. Touch! Touch! Navunja madhabahu za kichawi. Navunja madhabahu za kichawi. Kuna madhabahu inafuatilia watoto wako. Sasa tunaharibu na kuzivunja katika jina la Yesu Kristo. Leta, leta mbele. Pelekeni sadaka pale. Weka sadaka, kila mtu akakae. Ninapiga majeshi yote. Piga madhabahu. Touch. Kimbia. Kimbia. Chocho. Weka sadaka. Nyanyua mikono juu. Sema kila roho inanifuatilia iondoke. Iondoke. Na piga roho zinazofuatilia. Mwachie kijana huyo. Roho mauti. Roho mauti, kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Naingilia. Roho zinazofuatilia. Mwacheni kijana huyu. Nimeona kuna wanawake wawili wamekufuatilia na wameshikilia jina lako, wanataka kukua. Sasa nawateketeza wote. Piga! Kamata! Kimbia! Kimbia wote! Kimbia! Kimbia wote! Kimbia, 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 kimbia. Kimbia wote. Haya, hama, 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 hama. Na piga! Kimbia wote. Teketeza madhabahu.
Nimesema hawa watoto sitawaachia. Wewe ni nani? Siwaachii. Nimewashikilia wote.
Alafu unasema naingilia nini?
Wote. Wewe acha.
Naingilia nini? Navunja madhabahu za wachawi na waganga katika ulimwengu wa kiroho. Achia watoto wake. Touch. Navunja lango la kuzimu. Simama. Usikae kwenye maombi ya vita. Sema kuanzia leo tunaharibu kila aina ufalme, kila aina ufalme, kila aina ufalme, kila aina ufalme. Teketeza ufalme za giza, teketeza majeshi yote. Touch. Yo. Ingilia nini? Umechukua nyota yake, unapeleka wapi nyota yake? Touch. Sogeza, sogeza, sogeza. Nyie wanawake wote nawapiga ambao mmeenda kwa waganga kupiga ramli kwa ajili ya ukijana. Touch! Piga! Ama wote. Wote, ama wote. Sogeza, sogeza. Na piga cha. Ai. Sogeza, sogeza wengine, sogeza wengine. Sogeza, sogeza haraka. Roho mauti. Roho mauti na kupiga. Piga. Angalia sadaka zinarushwa huko. Nini? Touch! Piga!
Achia watoto wake. Piga, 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 kata. Bwana amefanya. Mauti na magonjwa itarudi tena. Inua mkono wako. Sema kila hali ya umaskini, kila hali ya umaskini inayoingia kwenye nyumba yangu na kataa, kataa, kataa. Touch. Kataa, kataa roho maskini. Piga vita mapepo maskini. Kila roho unaona kwamba wewe ni hali ngumu, unaona ukipata hela haifanyi kazi, piga hiyo roho katika jina la Yesu. Ngoa, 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 ngoa. Ngoa maroho ya umaskini, ngoa maroho maskini. Mungu hajakuumba ukawa maskini. Unaona roho maskini? Hivyo hivyo ije. Kazi inaenda vizuri hapo. Sasa utakoma leo. Sema kila roho maskini. Sema kila roho maskini. Kila roho maskini. Roho ya kichawi iliyoingia kwenye nyumba yangu kuanzia sasa napiga roho maskini, piga roho kichawi, piga, piga roho kichawi, piga roho kichawi, piga kwenye nyumba yako, piga madhabahu. Haya ngoa, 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 ngoa. Ngoa kwa sauti, ngoa kwa sauti, ngoa kwa sauti. Umaskini uliokuwa kwenye nyumba yako, mwambie nakataa, nakataa roho maskini. Ngoa, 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 roho maskini, roho maskini, ngoa, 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 roho maskini, ngoa, roho maskini, ngoa, ngoa kwa sauti, ngoa kwa sauti, roho magonjwa, ngoa, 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 roho maskini kwenye nyumba yako, ngoa, touch, ngoa, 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 peleka, touch, touch, ngoa, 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 ngoa roho, ngoa roho iliyokalia kwenye kifua, ngoa roho iliyokalia kwenye mgongoni, piga roho, piga roho, piga roho, piga roho, ngoa, ngoa, ngoa madhabahu za wachawi, ngoa madhabahu za wachawi, mafrimasoni wote wapige kwa jina la Yesu.
Yes.
Ngoa, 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 ngoa kila roho. Leta mbele. Kuna umaskini umekuvaa, umevaa kuanzia kichwani. Wamechukua nyota yako wakasema hutafanikiwa. Umesikia? Kila matamko uliotamkiwa mabaya siku ya leo tunaenda kuyafuta. Watu hawapendi, wanakutamkia anaringa, ana hela, nini nini, tunayafuta leo. Msipigize watu chini. Kwa nini mnapigiza watu chini? Kama huwezi kushika mtu, usipigize mtu chini, sawa? Unashika watu kwa hasira, eh? Usipigize mtu chini. Akilala unamuinua taratibu. Ninyi naomba tawatandika sasa hivi. Kwa nini unamwangusha mtu? Inua mkono wako juu. Sema kila roho maskini, kila roho maskini, roho ya magonjwa tunang'oa, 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 tunang'oa katika jina la Yesu. Ng'oa kwenye nyumba yako, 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 ng'oa, Kwenye nyumba yako, kila roho maskini, kila aina ya madhabahu, ng'oa, ng'oa, ng'oa roho magonjwa, ng'oa roho magonjwa. Rudisha kaa. Ngoja. Nini? Nimemsimamisha. Simamisha. Simama. Simama. Unaitwa nani?
Aviti.
Umetoka wapi?
Kagera.
Kagera. Kulikuwa na shida gani? Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naamka miguu nikitaka kwenda kazini miguu inaniuma.
Nini inakuuma?
Miguu.
Miguu.
Ndio, nashinda hadi natembea, nashinda kupata hadi kazi.
Au unashindwa kupata kazi?
Ndio.
Sema leo mwisho.
Leo mwisho.
Leo mwisho.
Leo mwisho.
Haya, sogea njoo. Sema mwisho leo. Sogea mbele. Tembea, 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 tembea. Mtu awe mbele yake, nyuma yake. Tembea, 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 tembea. Leo utatembea kwa jina la Yesu. Nyinyi mapepo ambao mmefunga miguu yake na kupiga touch. Chai, achia. Hii miguu leo lazima iende. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Unasikia? Mtu anaumwa anashindwa kwenda wapi? Alafu wewe unaambiwa na mtu ukiwa mzima huko Israeli, alafu mtu anakuambia eti umepata nini Israeli? Hiyo uzima si mali ise. Au unataka niwape Range Rover hapa? Uzima ndio kitu kwenye maisha yako, na ndio maana sisi tunahubiri hapa, tunatafuta nini? Uzima. Hela sio kitu, hela inaingia tu. Hela sio kitu jamani, uwe mzima tu basi. Hebu angalia huyu kijana hapa hawezi kutembea huyu. Hawezi, ametoka Kagera. Anasema hapa amekuja kwa ajili ya matatizo hiyo. Anapata kazi lakini hawezi kwenda. Angeweza kwenda leo tungempata hapa. Alafu umekaa Israeli kila siku unaruka kama ndama, una furaha, mtu anakuambia umepata nini Israeli? We, hiyo uzima. Angalia kwanza umelipa shingapi kwenye huo uzima Mungu aliokupa. Haya, usiku namlipa nabii shingapi usiku, kama mmechanganyikiwa kwa ajili ya watu. Wewe unatoa shingapi? Hebu naomba urudi ndani ya Mungu ukae kiroho. Hebu sema leo narudi. Ukishakaa kiroho, mtu wa kimwili hakuwezi kukuhadisia chochote. Kwa sababu utamwambia tu uzima wangu natosha kwa mali. Haya, huyu hapa baba anatakiwa kuombewa awe mzima, si ndio hivyo? Alafu wewe una survive kila siku. Alafu watu wanakuambia umepata nini? Hiyo uhai ulionayo ni ya kwako. Mungu abonyeze hiyo button kama utakohoa kesho. Tumwambie abonyeze hiyo button. Sasa wewe umekuwa mzima huko Israeli, lakini mtu anakuambia, hey, hauna gari. Si gari ni nini? Uzima, ukishakuwa na uzima ndio pesa. Ndio nini? Haya mapepo na yatoa sasa hivi. Huyu jamaa hapa amesema anapata kazi hawezi kwenda huyu hapa. Sijui ametoka Kagera huko. Ni mdogo wako? Hebu niambie ameteseka kiasi gani? Haya, huyu hapo dada yake.
Ameteseka kweli, sio muda mrefu sana, ni kama wiki mbili hivi.
Lakini hawezi kwenda.
Kazini kazi yake ni usingizi tu, analala.
Leo nimemgusa pale?
Hapana.
Nimepita tu, si ndio hivyo?
Ndio.
Nini imelipuka? Sema mashetani.
Mashetani.
Sijamgusa, nilikuwa napita zangu tu. Yesu alikuwa anapita. Kama alivyokuwa anapita kule nje ya Gerasi. Jamaa akapiga magoti akasema, hey, usinitese mwana wa Mungu. Wewe leo hata huna kitu lakini wewe ni mzima, katafute hela. Katafute kazi. Kwa sababu nimeshakufanya kuwa mzima, katafute kazi. Tuko pamoja? Mungu awabariki sana kwa kunielewa. Tukae. Tangia umekuja kanisani.
Una wiki mbili kichwa inauma. Tingisha kichwa. Niangalie. Tingisha kichwa. Nibadilishe macho. Umepona? Tingisha kichwa. Ulikuwa na wiki ngapi unaumwa kichwa? Wiki mbili.
Ndio baba.
Imekuwa nyepesi.
Ndio.
Njoo mbele. Niangalie. Achia. Achia. Achia macho. Wewe jini ulioingilia masikioni na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa. Piga kelele, kimbia. Choma, choma, choma. Fufuka upya. Njoo. Sasa macho yako yalikuwa ni madogo wakati unaniangalia, yameongezeka? Yameongezeka eh?
Ndio, na yanawashaga.
Eh?
Waga anawasha.
Hadi anawasha.
Kuna muda yananiwasha mpaka
Sasa itawasha tena eh? Haya, nenda. Huyu anaumwa kichwa wiki mbili. Wewe unaumwa kichwa, utaenda kazini? Hiyo uzima ulionayo, usiniulize kitu chochote. Wewe niulize tu uzima wako basi. Wewe niambie tu nabii, kwa nini mimi naumwa? Nikuondolee ugonjwa kafanye nini? Kazi. Kama unaingiza tena wivu wivu, shauri yako. Mimi nataka tu upone, uende kazini ukatafute hela. Mungu akufungulie milango ya baraka. Sawa jamani? Wangapi wataenda kufunguliwa milango ya baraka kabisa? Na ujue unapopiga makofi mara tatu unabarikiwa mara tatu. Amen, amen, amen. Njoo. Kuna kitu
Usiseme, acha mdomo. Kuna kitu na hasira na wewe.
Yaani nataka kuzungumza. Iwe. Kuna kitu nataka kuzungumza juu ya mama huyu. Kuna roho ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kumuangamiza mtoto wake wa kiume. Sasa hiyo kitu imejificha. Hiyo kitu imefanyaje? Imejificha. Ina maana angemaliza wiki hii kuanzia Jumatatu kwenda mbele tungepata msiba Israeli. Lakini sasa kwa sababu mama huyu amekuwa mwaminifu na ameingia kanisani, msiba hamna tena, mshangilie Mungu. Sasa acha malaika anamshughulikia. Touch! Hamna msiba tena, weka chini. Touch! Weka chini. Hautapata ajali tena. Lakini kuna malango saba. Wakiona umepata hela, matatizo yanatokea. Pole sana. Malango saba ya kushughulikia kwa huyu kijana. Malango yake na kumsababishia ajali. Yapige kelele, yakimbie kabisa. Kimbia! Toka! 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 Touch! Touch! Vunja madhabahu. Wananizuia nisiseme. Huyu mama ana mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa anasali hapa. Walikuwa wamemtegeshea roho ya kufa, lakini huyu mama hajui. Na leo namueleza yeye kama yeye na kanisa simnasikia.
Amen.
Kwa sababu unabii, mkiheshimu unabii ndio mtapata kufanikiwa.
Ongeza makofi na vigelegele kwa nabii wa Bwana.
Anasemaje? Tumsikilize, ana kitu anaongea.
Bwana, mwanamume mwenzio Bwana, mimi unanizalilisha, nimekuambia usiseme, alafu wewe unadharau.
Kwa hiyo mkae makini. Ujue kwamba unapokuja hapa unasachiwa mpaka nyumbani kwako. Na sio kila mtu atatolewa unabii. Usiende njiani ukisema bwana mimi sionekanagi, hujatoa sadaka labda.
au sio wakati wako. Mungu hajasema. Tuko pamoja. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa kutii. Simama. Naangusha ngome ambayo mlikuwa mmeandaa juu ya kijana huyu. Na wapiga mashariki magharibi, na wapiga kaskazini kusini, na ngoa, na ngoa, na ngoa, na ngoa, na ngoa kila ufalme, na ngoa. Haya, kimbia. Haya, toa sauti, kimbia. Na kuchoma moto, choma moto, choma moto, choma moto. Amwachie uchawi wote, kimbia. Wewe ulikuwa unaumwa mgongo hapa juu mpaka mgongoni. Ulimwambia mama? Hujamwambia kwamba unaumwa? Njoo. Mama yake yuko wapi? Hajakuambia anaumwa? Kuna kitu kinakukalia mgongo hapa usiku kucha. Hebu fanya hivi. Unasikiaje mwanangu? Maumivu. Fanya hivi. Bado maumivu iko? Fanya hivi. Yaani ni amri kufanya. Fanya hivi. Huyu anakaliwa na nguvu za giza mgongoni. Kwa hiyo kila anapolala anakaliwa. Wakati wa kwenda shule inakuwa kuna shida fulani. Kwa hiyo unaweza ukamkemea mtoto, lakini kumbe kuna shida inamtesa usiku na hawezi kukwambia. Kwa hiyo nitamfungua na Mungu ataenda kufanya miujiza sio kawaida. Na hilo liroho linatembea pia ndani ya familia, kufanya familia kuwa maskini. Na ndio maana kama wanafanya huyu asisome, wanaleta na umaskini ndani ya mama yake. Kwa hiyo tutaipiga huku na huku. Amen. Na hivi ninavyoongea, malango ya kuzimu wanasikia, wachawi wanasikia, waganga wanasikia. Wapigwe! Bado sauti zenu, wapigwe! Wapigwe! Wachawi wapigwe! Leta, leta, leta. Wapigwe, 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 wapigwe. Achia. Nenda. Kimbia.
Nani nimekwambia utoe milioni 4 tumetoa kwa ajili yake.
Milioni 4.
Kwani unatoa?
Milioni 4 kwa mtu mmoja. Atamke, asiende shule, atamka tu. Ameshaamka. Nang'oa ya madhabahu iliyokaa mgongoni. Nang'oa, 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 nang'oa ya madhabahu ambayo ilikuwa inamsofisha kijana hiyo. Nang'oa, nang'oa kuanzia tosini mpaka nyoyoni, kuanzia mgongoni, nafuta madhabahu ya kichawi. Nang'oa, nang'oa, nang'oa. Ng'oa, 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 ng'oa. Lango la kuzimu nang'oa. Touch, touch. Vunja madhabahu. Unaitwa nani? Eh? Simamisha. Hata kilia, usiogope kilio chao. Simama. Simama. Achie nini? Simama. Na piga moto. Sogea mwachie. Angoa. Falme wote. Naondoa ugonjwa uliokuwa miguuni, mlotumwa kwa njia ramli ya ndani ya maji. Arudie nyinyi.
Chapa makofi kwa Bwana zaidi.
Njoo. Simamisha. Saidie kusimama. Njoo, njoo. Mtoto wako yuko wapi? Yule wa kiume.
Mwingine yuko damu, mwingine yuko shuleni baba.
Kuna nguvu mbili zimeandaliwa kwa ajili ya watoto wako. Mtoto wako wa kwanza na yule mwingine ambaye alikuwa anasaliji hapa. Kwa hiyo Imeshapigwa ramauti.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nimeshafanya kazi.
acha madharau.
Nini?
Acha madharau, hiki mwanamke kina kiherehere.
Madharau.
Tuliingia kwenye biashara yake tukashindwa. Sasa tumehamia kwa watoto. Acha madharau bwana, acha tumalize kitoto kimoja tumalize kwenye biashara tumeshiba.
Hakuna hata mmoja. Hamtaweza. Hamtaweza. Nini? Haushikwi wala sogea usishikwe. Piga ngumi. Na ng'oa kuanzia unyayoni. Kwa hiyo watoto wako walikuwa wametumia roho za mauti. Pole. Pole sana.
Na hela zetu tutapataje?
Shilingi ngapi ulitoa?
Hujui na maana kila kitu nafuatilia na maana hujui hela zetu.
Shilingi ngapi ulitoa?
Acha upumbavu unajua. Mimi sisemi.
Shilingi ngapi?
Acha ujinga bwana, kila kitu.
Sasa utalipaje deni ambayo tujui?
Acha ujinga, acha upumbavu.
Utalipaje deni ambayo tujui?
Mwanamume unanizalilisha namna hii bro. Tutakutana. Tutakutana.
Tutalipaje deni ambayo tujui ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Milioni 5.
Na hiyo ni uongo. Hamjatoa hiyo hela.
Unacheza ni bado mganga tunaenda kumuongezea.
Lini?
Pata, si tumerudi kazini.
Umerudi kazini. Sasa yeye hajatoa kitu, natoa kwa damu ya Yesu.
Chapa makofi na vigelegele.
Unajua waganga wanapata hela kwa sababu gani? Si unaenda unakuta likibuyu lina macho. Alafu yale macho akifanya fanya hivi unasema ni mganga kweli eti. Kwa hiyo unadanganya. Unatoa hela nyingi. Nimeombea watoto wako.
Amina baba, asante baba.
Na baraka zitakuwepo. Wewe ulikuwa unaumwa nini? Panda uso.
Mpaka kwenye mgongo baba.
Si, imeshapona. Ni kuna mtu anachukua nyota yako ya biashara.
Tunachukua mpaka
Leta huku. Mwende wapi? Toka. Touch. Sogeza. Haya, vita vimeisha. Hapa. Nashusha moto. Nenda. Na wewe nenda. Una roho maskini imekutana. Una jini la umaskini. Toeka. Kimbia. Touch.
Amina baba.
Sasa watu wametoa mamilioni ya hela kwa ajili yako.
Amina baba.
Nini? Nyie mnaloga watu. Paso. Piga majini yote. Kama. Unaitwa nani? Ufanye miguu.
Oh, jamani.
Mguu umepona? Kimbia. Kimbia, kimbia alafu rudi. Mikono juu. Nyanya mikono juu. Kuna kitu kinaondoka. Haya, achia nyota yake. Hapa ni kazi. Simama, unalia nini? Simama. Unacheka nini? Wewe tayari.
Nini? Simama. Pigie Yesu makofi zaidi. Pigie Yesu makofi zaidi. Unaitwa nani?
Salome.
Salome.
Ndio.
Unaendeleaje?
Salama. Mzima.
Una kazi?
Mzima.
Kazi nzima?
Nzima.
Nyinyi mnapelekeshwa na mapepo kwa sababu hamna maarifa kupokea. Weka chini. Mkata mguu. Ndio unamkata Salome hivyo. Ndio umefanyaje hivyo? Ndio umefunga hivyo? Unafungua kwa damu ya Yesu. Simama, Salome njoo. Ulikuwa na kazi? Unafanya mpaka sasa hivi?
Ndio.
Kwa hiyo unaendaga kazini?
Ndio, mguu sasa naumwa sana.
Mguu nauma?
Sana sana sana.
Sawa. Unapokea uzima eh? Achia mguu wake. Touch! Achia. Huyu ni mtoto wa Israeli ukombozi. Alikuwa amekujaga hapa hajui kuongea, sasa hivi anaongea. Na hajawahi kuacha kuja kanisani. Shetani anamfuatilia. Kumbe kilichopatikana kwa maombi inalindwa kwa nini? Yaani hata kazi yake kidogo tu cha kumletea baba fungu la 10 wanashambulia hicho kikazi. Kwa hiyo usione umepata ukaenda kukaa nyumbani kula na kunywa. Bado wanakufuatilia wale wachawi. Kwa hiyo usikae, tuendelee kupigana na huyo adui. Tuendelee kupigana na mapepo na wachawi katika ulimwengu wa kiroho. Pigie Yesu makofi. Yaani amefunga, ameombewa, amepata kazi. Lakini bado anafuatiliwa kwenye hiyo kazi. Kiasi gani shetani ana wivu. Kwa hiyo naomba watu wa Mungu msiache kuja kwenye kusanyiko. Kusanyiko hili ndio linakuondolea umaskini. Na kila aliyokuja anasikia vibaya ataondoka akiwa na furaha.